Wetu Matiang'i atakuwa kwa hiyo meza ya kutengeneza serikali kuu ya nchi hii, lakini hatutaki mtu atoke kule nje akuje kutuambia oh, lazima, kwa sababu nimesikia wamejipanga, walikuwa wafanye mkutano leo hapa at one term. Kwenda huko na one term yako. Wacha niseme hivi eti oh, tufanye mkutano Kisii tualike. Ni Matiang'i ndiye anaalika wewe, sio wewe unaalika Matiang'i. Eti oh, mimi wacha niwaambie Mheshimiwa Gachagua, naheshimu wewe, wewe ni rafiki yetu, lakini lazima utatupea heshima hapa Kisii. We will deal with you as an equal. Hivyo tu. Kwanza ile shida nilikuwa nayo hapa Kisii, uliona pale nikiwa stadium ofisi yangu, wakatuma JSU. Tukiwa pale Mosocho, Mheshimiwa Gachagua mwenyewe akasema, "Simba, until you behave, that's the only time we can give you a bodyguards." I told him I will not behave anytime soon, mpaka akatoka kwa ofisi. Tunataka tumwambie Mheshimiwa Gachagua, kuja ndugu yetu, kama utashika ndugu yetu Matiang'i mkono, hatuna shida. Mheshimiwa William Ruto, kama utashika Matiang'i mkono useme tosha, ama namna gani? Si namna hiyo? Sisi hatuna shida, na nataka niombe hapa Kisii tukue na amani. Watu wakija tuwapee masikio waongee, lakini kura yako iko ama namna gani? Kusikuwe na fujo yoyote. Sisi tutajipanga. Hata mzee Raila tunataka tumwambie kwamba akisema, unajua yule mtu peke yake ataamua hii Kenya ikuwe namna nyingine ni Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tutaomba baba, vile tunaenda juu, lazima tukue katika serikali ijayo, ama namna gani? Si ndio?
Musyi FM, mũthenya wa Mũkamba.